Ya kamera yako upo na mtangazaji wako pendwa Mwarabu Mkenda kutoka MM Media, na leo hii tupo na mwalimu mmoja atajitambulisha mwenyewe, lakini ni mwalimu mweledi na mwalimu nguli kabisa kutoka shule ya msingi Chiwachiwa. Hebu karibu tumsikilize mwalimu, ukianza na utambulisho. Unaitwa nani mwalimu?
Asante mtangazaji. Kwa majina naitwa Mwalimu Chitela Musa Chitela, ni mwalimu wa shule ya msingi Chiwachiwa, pia ni mtaaluma katika shule ya msingi Chiwachiwa.
Asante sana leo hii kupata mwalimu mtaaluma. Nikisikia neno mtaaluma napata hamu sana kupata kujua vitu vingi kutoka kwake, lakini tumehoji vitu vichache ambavyo MM Media itaona itafikisha jamii kupitia MM Media, na hivyo tuone kwa namna gani mtaaluma anaweza kutuambia. Je, mtaaluma, mwaka huu 2024 umejipanga vipi kuhakikisha kwamba shule inakuwa na performance kubwa katika lengo ya taaluma?
Asante. Kwanza jambo la kwanza kwa tumeandaa ufanisi mzuri wa walimu pamoja na ubora wa ufundishaji na kadhalika. Lakini cha msingi katika mwaka 2024 tumeandaa kusimamia vyema taaluma yetu ya shule pamoja na usimamizi wa ufundishaji na ujifunzaji shuleni ili tupate matokeo chanya katika shule yetu.
Asante sana. Vipi kuhusiana na huu mfumo ambao tumeletewa mwaka 2024, mfumo wa kiutumishi ambao unaitwa ESS? Kama mtaaluma, nini unaweza kuzungumza nini kuhusiana na mfumo huu?
Kiukweli huu mfumo ni mzuri, hata walimu pia walivyofikishiwa wameupokea kiuzuri tu, na hata kujaza hizo taarifa hizo za msingi katika huu mfumo wameupokea mzuri. Changamoto ambayo nimeona kwa walimu wangu sana sana ni matumizi ya hizi simu. Japo kwa walimu wangu wengi wengi ufanisi na ujazaji wamefanya vizuri mno. Lakini changamoto kubwa kwa walimu wangu isiwe, yani sio kwa walimu wangu sana, ni shida ilikuwa ni shida ya kimtandao sana sana. Yani hapa tulipo tumetoka shuleni kwetu, tumetoka kituo cha kazi, tumetolewa na mkuu wetu, mkuu wa shule katutoa shuleni, japo alituambia jambo la lazima lifanyike leo. Kwa halmashauri nzima imeambiwa jambo lifanyike leo. Kwa hiyo mkuu wa shule kaamua kutoa kituo cha kazi kutafutia eneo salama bora tuweze kufanya kazi kwa ufanisi. Na kwa uzuri tumshukuru tu mkuu wetu, japo katuleta eneo zuri na tumefanya kazi kwa ufanisi. Tumefika hapa, wageni wetu hao ambao ni wenyeji wetu wametufungulia mpaka mkonga, wametupa wifi free. Kwa kidogo imeturahisishia kazi nzuri ya kuweza kujaza hizo task na subtask katika mfumo wetu wa ESS.
Hebu unaweza kutuambia watazamaji kwamba mmetembea kwa kilomita ngapi kutoka kituo chako cha kazi mpaka hapa tulipo, na hapa tulipo tupo eneo gani hasa?
Kutoka shuleni mpaka hapa tulipo ni kama kilomita 10 hivi. Yaani hapa ndugu mwandishi, nikisema kameramani anionyeshe chini nilivyo chini kidogo, hali itakuwa ni mbaya, hali itakuwa sio nzuri, lakini tumeweza kufika na changamoto za umbali ili tuweze kukamilisha hili jambo la kiserikali, ili wote walimu tu katika mfumo ambao serikali unahitaji.
Ndugu mtazamaji mpendwa wa MM Media, hiyo ni namna ambavyo uone walimu wa shule ya msingi Chiwachiwa wameweza kupambana na hali ya kimazingira na kuweza kufika katika eneo hili la Masista ili kuweza kukamilisha mfumo wa ESS. Lakini mbele yako ni naye mtaaluma ana mengi ya kuzungumza mbele yako, lakini leo hii amezungumza machache, lakini tuendelee kuona namna gani ambavyo tunaweza kumhoji. Swali la mwisho mtaaluma, nini malengo yako kwa mwaka huu kama shule?
Ndio. Kiukweli ukiangalia tukirudi nyuma mwaka jana ulipoisha, hatujafanya vibaya. Hatujafanya vibaya kwenye mitihani ya taifa katika darasa la 4 pamoja na darasa la 7. Tukianza na matokeo ya darasa la 4 ya mwaka 2023, tulikuwa na watoto 73 kama watoto 73, lakini waliofeli ni watoto 5. Tukienda kwenye upande wa darasa la 7 pia hatujafanya vibaya sana. Katika watoto tulikuwa na watoto 67, waliofeli ni wale watoto 6 tu. Na katika tumepata daraja A, tuna daraja B tuna watoto kama 35, daraja C watoto 25 na kadhalika. Kwa hiyo mwaka huu sisi Waliofeli ni watoto watano. Kwa hiyo matarajio ya mwaka huu 2024 tunahitaji, tumepambana, tunapambana pamoja na walimu wangu kuweza kuziondoa hizi D ili mwaka huu tusiwe na D, tusiweze kufelisha kwa upande wa darasa la saba. Kwa mikakati imeanza sasa hivi kuanzia vipindi vyetu vinaanza kuanzia saa 1:30 mpaka saa 11. Chakula watoto wanakula shuleni. Lengo ni kuweza kuwapa muda wa kuweza kufundishwa vizuri, waweze kupata kile, tuweze kumaliza mada kwa wakati ili tuweze kupambana kufanya vizuri katika shule.
Asante sana Mwalimu Musa Chitela ambaye ni mtaaluma wa shule ya msingi Chiwachiwa kwa taarifa muhimu hizo ambazo umezifikisha kwa MM Media, na mimi nipo hapa kama msemaji au kipaza chako ambacho tunakitumia ili kuweza kufikisha masuala haya katika jamii. Hivyo basi niwashukuru sana watazamaji wangu kwa kutazama kipindi hiki cha MM Media na Jamii ambacho kinaenda sambamba moja kwa moja kupitia MM Online TV. Hivyo basi nyuma ya kamera ni Mwalimu Charles Lwende kutoka shule ya msingi Chiwachiwa, na hivyo basi nimalize na kipindi hiki kwa kusema asante sana mwalimu, nikushukuru sana.
Shukrani sana, shukrani bwana.
Asante sana.